Habari za muda huu mtazamaji wa IBN TV Africa na wewe msikilizaji wa 105.3 Radio Maarifa, na karibu katika kipindi chetu cha Kijana na Jamii. Katika kipindi hiki mtazamaji, huwa tunaalika vijana mbalimbali wanaotokea maeneo mbalimbali ili kuweza kuleta michango yao, hasa michango ile ambayo vijana wanahusika moja kwa moja au kwa namna nyingine katika kuendeleza jamii zetu, lakini pia maendeleo katika jamii husika na serikali kiujumla. Katika kipindi hiki utakuwa nami Mujahid Rashid pamoja na mpiga picha wangu Isaac Ipiana ambaye pia nitakuwa naye hapa. Lakini pia nina wageni ambao ni wageni waalikwa. Wageni wangu ni dada Jessica Shirima pamoja na Mr. Godfrey, Golden Godfrey.
Naam.
Na hawa wote ni wanafunzi wa CBE pale chuo cha biashara. Karibu tuwe sote mwanzo hadi mwisho wa kipindi chetu. Wageni zangu karibuni sana.
Asante.
Naam. Baada ya utambulisho wenu na kumfahamisha mtazamaji uwepo wenu, bila shaka naamini kabisa mtakuwa mko tayari kuwa nami katika studio hizi.
Naam.
Lakini pia niwakaribishe kwa mara nyingine na mjikute mko nyumbani.
Sawa.
Sawa. Kipindi ni Kijana na Jamii. Nyinyi ni miongoni mwa wadau wa kipindi hiki kwa kuwa tayari mna sifa ya kuitwa vijana tayari. Sasa katika kipindi hiki tunakuwa na michango mbalimbali hasa inayohusiana na vijana. Vijana tunajua kwamba wana shughuli nyingi katika jamii mbalimbali, lakini pia kwa wakati huo huo tunajua kwamba vijana ni vyanzo vya uvunjifu wa amani katika jamii zetu pia. Sina maana kwamba wazee hawawezi kufanya hivyo, lakini kwa sababu vijana wana nguvu, wanategemea nguvu zao pia za mwili kuweza kufanya lolote ambalo wanaweza kulifanya. Lakini wakati huo huo kuna tunasema definition au kumtambua kijana. Kuna nadharia nyingi za kuweza kumfahamu kijana. Kuna jamii inaweza kusema kijana ni huyu, jamii nyingine kijana ni huyu, au serikali inaweza kutangaza kijana au amefikia umri huu. Sasa kwa kwanza, kabla hatujaingia hasa kwenye mada yetu ya kuangalia mchango wa kijana katika jamii, kwanza tumfahamu kijana ni nani. Nadhani ni vyema pia tuzingatie ule usemi, unajua au akina dada huwa wanasema ladies first, unakumbuka eh?
Naam.
Na kila kitu wanataka kwanza waanze. Na mimi nataka nichukue nafasi hii kumkaribisha kwanza dada Jessica Shirima aweze kuanza kutueleza kijana ni nani.
Naam.
Dada Jessica, karibu sana.
Asante sana. Okay. From my knowledge, kijana ni nani? The youth. Ninavyoelewa mimi kijana ni mkaka au mdada anayeanzia miaka 18 up to maybe 30. Yeah.
Okay.
Pia kijana, okay, unaweza ukakuta mkaka labda au mdada maybe au wenzetu ambao hawana akili timamu. Mwingine akasema huyu ni mtoto bwana. Hapana, huyo sio mtoto. Kashafikisha miaka 18, maybe utamkuta maybe ana 20 hivi. Mtu basi mimi ni mtoto kwa sababu maybe kutokana na akili yake, mtoto, matendo yake anayofanya anamdhania ni mtoto. Sawa, tunaweza tukamconsider kama ni mtoto kutokana na vitendo vyake, ila ameshavuka miaka fulani ya utoto. Unajua kuna stage, tunaweza kwanza utoto, kijana mpaka uzee huko nini na nini. Ila akishafika maybe miaka 18 hivi, afu bado ana mawazo ya kitoto, tunamconsider kama kijana, although atakuwa na mawazo ya kitoto. Yes.
Aha. Tuna maswala ya kisheria kidogo. Kwa mfano, mtoto mwenye miaka 17 amefanya kosa, anaadhibiwa chini ya kifungu cha mtoto au chini ya kifungu cha kijana aliyotimia?
Mtoto.
Mtoto, eh?
Yes. Hana miaka, hajafikisha 18.
Hajafikisha miaka 18.
Yeah.
Haya, hayo ni mawazo yake dada Jessica kumtambua kijana kwamba ni yule ambaye amefikisha kuanzia miaka 18 and above, nadhani mpaka miaka umesema 30, 35.
Yeah,
Labda Mr. Golden, wewe unaweza ukawa na mtazamo pengine tofauti na dada Jessica kumtambua kijana ni nani.
Naam.
Lakini pia hii nadharia yako ni kwa mujibu wa jamii au kwa mujibu wa serikali? Manake tuna kijana kijamii, tuna kijana kiserikali. Kijamii nakusudia hata kiupande wa dini, yote ni jamii kule. Sababu tukienda kwenye upande wa jamii, hasa katika dini, kwa mfano tukienda kwenye wenzetu Waislamu, wanamtambua kijana ambaye amekamilika anaanzia miaka labda wa kike anaitwa, yani kuanzia miaka 9 anaingia katika ujana, yani ukamilifu, kwamba huyu sasa tunamhesabu kama kijana aliyokamilika. Na miaka 15 kwa upande wa mtoto wa kiume. Hii ni katika upande wa jamii.
Lakini nadharia yako imeenda katika upande wa kiserikali zaidi, haina shida.
Wakisema.
Labda kwa Mr. Godfrey wewe.
Naam. Kwa kweli mimi ni kweli nitalala kidogo kwenye upande wa kijamii, kwa sababu mtazamo wangu wa kijana ni yule mtu ambaye katika utambuzi na matendo.
Naam. Aha, sawa. Ndio.
Unajua mtoto akiwa anafanya matendo fulani, utafahamu kwamba kwa sababu ya matendo haya huyu ni mtoto. Pale atakapotambua na kuanza kufanya vingine, kwa mfano akatambua majukumu, akatambua huyu ni baba, natakiwa nimheshimu, natakiwa niongee naye hivi, labda kwa sasa hivi nina majukumu haya haya na nitayatenda hivi. Huyu anaweza kuhama sasa kutoka kwenye rika la utoto kuja kwenye ujana, na hivyo hivyo kumtofautisha kijana na utambuzi wa mzazi, mtu mzima au mzee, itakuwa ni yale yale matendo na kutambua kwamba sasa mimi nitakuwa nafanya hiki na hiki na hiki. Kule kukomaa kwa maamuzi yake na matendo, atahama sasa kutoka kwenye ujana kwenda kwenye utu uzima, lakini matendo yake yakiwa bado ni katika kuchambua nini nafanya, ni hiki nifanya, akakosea kosea mara mbili tatu, bado tunasema kwamba anakuwa, lakini si katika utoto. Sasa huyu ni kidogo akili imekomaa, naweza tukamwita kijana. Naam.
Asante sana. Nadhani kwamba nadharia zote mbili ziko vizuri tu na mtazamaji pia anaweza akajifunza kwamba upande huu kijana ni nani na upande wako kijana ni nani. Haina shida. Sasa kwa namna yoyote tunamwangalia sasa huyu kijana, tukichukua nadharia ya dada Jessica na tukichukua nadharia yako Mr. Golden.
Naam.
Tunachukua sasa, tumeshamweka kijana yuko mezani hapa sasa kijana.
Mm.
Tunataka sasa tuangalie yeye kama kijana ana mchango gani. Tuangalie kwanza upande wa michango ile ambayo ni positive, manake michango mizuri ambayo kijana kama kijana anaweza akasimama na akaweza kufanya mambo mazuri katika jamii, kabla hatujaangalia yale masuala ya kiovu zaidi.
Mm.
Wewe dada Jessica, unadhani mimi na kufocus moja kwa moja wewe, wewe ni kijana na unaishi na jamii.
Ndio, ndio.
Toka umekuwa na jamii yako pamoja na nyumbani, familia, lakini na ile jamii inayokuzunguka, unadhani umeshafanya mchango wote ambao kwa bahati mbaya au bahati nzuri leo ukitoweka katika eneo lile, umeenda mahali pengine, wanaweza wakakumbuka mchango wako kwamba dada Jessica huyu alifanya kitu hiki? Unaona, sasa tunakumbuka. Wewe kama kijana sasa, mchango upi umefanya katika jamii?
Okay. Mimi mchango mkubwa niliofanya katika jamii, especially katika jamii inayonizunguka mimi, ni katika swala la kuhamasisha upendo na amani na mshikamano. Ya, mi napendaga sana kuambia watu katika kila kitu unachokifanya katika jamii yako, lazima kwanza uwe na upendo. Ukiwa na upendo kwa ndugu yako, hata kumsaidia inakuwa very easy. Ukiwa na upendo katika marafiki zako, majirani zako, hata kuwasaidia wale inakuwa ni very easy. Pamoja na amani. Amani lazima wote tu tuna amani. Niwe na amani na majirani zangu, niwe na amani hata katika mtaa ninaokaa nao, nina amani nao. Kwa sababu amani ikikosekana, ugomvi utatokea, maovu mengi yatatokea. Pia katika ushirikiano lazima tushirikiane katika mambo mbalimbali ambayo yatafanya jamii yetu iendelee kudevelop, si ndio? Mfano labda kuna kazi imetolewa katika kijiji fulani, mwenyekiti kasema jamani, nahitaji vijana, sababu vijana tuna nguvu, basi hata kama 10 tukashirikiane labda katika kutengeneza barabara. Tukiwa tuna ushirikiano, lazima all of us tutaenda pale, tuta contribute pale, tutaweka hiki, tutaweka hiki, mwingine ataleta maji, mwingine udongo, mwingine nini, mambo yataenda sawa. Kama ushirikiano utakosekana, I think hamna kitu kitakachoenda. Huyu maybe kama kiongozi anaweza akasema subiri nikamchukue mzee fulani, mzee yule mzee ni mzee kidogo, hata vinguvu mnakupa vina, ila most of vijana tuna nguvu bwana, lazima tunasimama pamoja, tunashirikiana, jamani, twendeni hivi na hivi, mwingine hiki, mwingine hiki, mambo yanaenda vizuri. Ukiangalia hata kuna jamii nyingine zinaendelea kwa staili hiyo. Kuna jamii nyingine sio lazima wasubiri mchango au mawazo kutoka serikalini, mchango wenyewe tu, vikao vyao pale, jamani, kuna kitu tuendeni kwenye kikao cha kijana leo tudiscuss maendeleo katika jamii yetu, si ndio? Maybe katika pale shule fulani kuna uhaba wa madawati, tufanyaje jamani? Wengine tuchangane labda mbao, michango hii, mambo yanaendelea. Something like that.
Aha, kwa hivyo umeangalia hasa kwamba moja katika nafasi ya kijana katika kumradhi, ni kwamba anaweza kuhamasisha amani, upendo pamoja na mshikamano, kwa kutegemea kwanza nguvu zake alizonazo na maarifa ambayo alionayo, akili bado ni changa, si ndio?
Ndio.
Vizuri sana. Mr. Golden, Dada, umemsikia dada Jessica alivyosema, yeye kafocus zaidi upande wa amani, mshikamano na upendo, kwamba vijana wana nafasi kubwa sana ya kuweza kuchochea vitu hivyo katika jamii.
Naam. Nimemsikia vizuri. Naam. Naam.
Sasa kwa upande wako wewe unadhani ni upi mchango wa kijana katika jamii hasa inayomzunguka?
Mchango wa kijana. Samahani. Kijana mchango wake mkubwa ni uwepo. Kijana mara nyingi huwa tunasikia sehemu mbalimbali anatambulika kama mtu ambaye anaweza akasaidia au kufanya kitu fulani kitokee kwa uwezo mkubwa kuliko rika lolote jingine. Kwa hiyo mimi naamini kwa uwepo wa kijana kutambua kwamba sasa hivi natakiwa nifanye moja mbili tatu na nishiriki katika moja mbili tatu. Kwa mfano, kuna mambo mengi ambayo yanaendelea nchini katika kuijenga nchi na katika kuendeleza. Sasa kijana akiwa anafahamu, na ni wengi ambao nawaona wanafahamu kwamba sasa katika kujenga nchi natakiwa nifahamu hiki, natakiwa labda nishiriki kisiasa, natakiwa nishiriki hivi ili na mimi niongeze utambuzi, niweze kuchangia na mimi nikue na vijana wangu wengine waendelee. Na katika jinsi kama hiyo kwamba ametambua na anafanya, mi naamini jamii atakuwa ameichangia sana, kwa sababu anakuwa ameongeza sehemu fulani ya kwake katika kusogeza mbele taifa au jamii yake. Na labda niongeze kidogo kwa kiundani zaidi, kijana atakuwa amechangia pale ambapo atakuwa ameshiriki katika kuwasogeza wenzake. Nikiongelea jamii kama hii tuliyopo hapa nchini au tuseme huu mji, vijana wengi wanakuwa wanahitaji ile ufahamu wa kipamoja, na vijana ambao huwa wana hamasa hizo labda kwa kupitia organization hizi, asasi au vitu vingine vyovyote ambavyo inaweza ikamhamasisha mwenzake, inakuwa amechangia sana, kwa sababu amezalisha kitu fulani kwa mwenzake ambayo kinaweza ikasaidia jamii nyingine ambayo hata kuja kushirikiana nayo. Na mimi kwa kweli kwa vijana ninaowaona ambao wanafanya hivyo ndio ambao naona wana mchango mkubwa sana katika jamii hii kuliko vijana wote wengine.
Asante sana. Umegusa swala la kwamba vijana pia wana uwezo wa kujikita hata katika masuala ya siasa, maanake masuala ya administration, utawala na kadhalika.
Naam. Naam.
Labda nikuulize, unahisi kwa kiasi gani vijana wameweza kujikita zaidi katika swala la siasa?
Kidogo vijana wengi wanapenda mwamko. Kwa hiyo kujikita huko kunaweza kukaanzia katika, kwa mfano kama chuoni ninaposomea, kuna vijana ambao wanajiunga na siasa ambayo inahusiana na chuo na siasa ya kivyama ambavyo vipo chuoni, na pale ataanza kujifunza, ataanza kujua aha, kwamba nikifanya mimi nimependa hiki, labda nataka niwe mwenyekiti wa chama fulani hapa chuoni, au nataka labda niwe kiongozi wa wanafunzi, kitu ambacho kina connection ya mbali na siasa, kwa sababu inamfanya akusanye watu wa jamii fulani, awaongoze, aonyeshe mwelekeo kwa ajili ya vijana wengine. Na huwa chanzo kikubwa cha vijana wengi kuingia katika siasa inakuwa ni mfumo wa jamii ndogo ambayo alipo yeye, sana sana kwa sehemu kama vyuo ama mtaani.
Aha, asante sana. Nina swali lakini naona hili swali nilifocus kwa dada Jessica.
Naam.
Dada Jessica, tunaona kwa mfano kipindi cha kampeni za kisiasa au uchaguzi unataka kutokea wa bunge au uchaguzi wa rais na kadhalika, huwa tunaona kwa kiasi kikubwa vijana wanakuwa na ushabiki mzuri sana, yaani wanakuwa wamekuwa na influence kubwa sana, na unahisi kama vijana wameamua kuitika wito, lakini baadaye unakuta yani utendaji au tukienda kwenye upande wa kura unakuta sivyo vile ambavyo ilikuwa imetarajiwa. Sasa pengine ni kwamba hatuna vijana wengi, hatuna elimu ya kuitambua siasa, kwa hivyo tunafuata ule mkumbo wa kutaka tuwe tu kwamba tumempenda dada Jessica, tunamfuata tu dada Jessica. Sasa wewe unaona unaweza labda kumwambia kijana kama huyu ambaye ana nafasi pia ya kuweza kuitambua siasa, ana nafasi ya kuweza kutambua jamii ambayo anaishi na akafuata kitu si tu kwa kushabikia, lakini akawa anakijua kiundani zaidi. Unamwambiaje kijana huyu?
Kwa mawazo yangu ni kwanza kabisa, kama kijana ushajitambua wewe, ushajielewa, unatakiwa na msimamo wako kwanza kabisa.
Kwa sababu ukikosa msimamo huwezi ukafanya chochote. Utakuwa tu kama mtu nataka nini tu kwa Golden, unamfuata tu twende tu mkumbo vile vile. Ila ukiwa na msimamo everything is possible. Utafanya maamuzi yako mwenyewe. Mimi nataka niende kwenye chama fulani. Hamna mtu atakwambia bwana twende tu hivi, hapana. Utasema hapana, mimi nafuata kitu ambacho nimesimamia nacho. Nataka niende Chadema, nitakuwa Chadema, nataka niende CCM, nitakuwa CCM, nitakuwa everything it's gonna be okay. So the important thing hapa unatakiwa uwe na nini? Na msimamo kwanza kama kijana. Kwa sababu msimamo ndo msingi wa kila kitu katika maisha yetu sisi hapa. Na ukiwa na msimamo hamna mtu ambaye atakuwa anakuambia twende tu, hapana, hutofuata mkumbo mkumbo. Wewe mwenyewe utakuwa na mawazo yako na misimamo yako, utafuata ushauri mzuri na unaoeleweka.
Aha. Tunamwangalia kijana katika upande wa mazingira ya kujenga.
Naam.
Lakini wakati huo huo bado jamii inamsema kijana katika nafasi nyingine ya pili au katika upande mwingine wa shilingi kwamba kijana au vijana ndio wanaosababisha vurugu, wanaosababisha kuvunjika kwa amani, kuvunjika kwa upendo na umoja na mshikamano, kama ambavyo dada Jessica alizungumza kwamba kijana ana nafasi ya kufanya hayo, lakini kama ana nafasi ya kujenga pia ana nafasi ya kubomoa.
Naam.
Naam. Sasa kwa nini kijana anayo nguvu ya kujenga, kwa nini anaamua sasa kuitumia ile nguvu kwa ajili ya kubomoa?
Nadhani ninaweza nikalijibu hilo swali kwa kuungana na dada Jessica hapo kwamba
Naam.
vijana wengi nilisema mimi pia kwamba wana mwamko wa hamasa fulani.
Ndio.
Na kama hana msimamo, kile kile nguvu ambayo alionayo katika kujenga, anaweza kwa kujua au bila kujua, anaweza akahamishia kubomoa. Kwa sababu hamasa inakuwa inaleta maana pale unapojua sababu za wewe kuhamasika na zikawa ni za kweli na ambazo za kuridhisha. Hicho kitu kwa vijana wengi inaweza ikawa hakipo. Nasema kwa sababu fulani amesema ni kitu fulani natakiwa nifanye, basi na mimi nitafanya kwa sababu yeye kasema. Haulizi kwa sababu gani, hajiulizi mwenyewe. Na hilo linakuwa ni tatizo kwa sababu labda hicho kitu ambacho ameamua kufanya si kizuri, na mwishoni kinakuja kumwathiri yeye ambaye ameamua kufuata huo mkumbo, na inaweza ikaathiri hata jamii inayomzunguka. Kwa mfano, anaweza labda tuendelee na hii topic ya siasa, anaweza akaamua kwamba kwa sababu nimemwona rafiki yangu huyu ana akili sana, amehama chama hiki ameenda kile, ngoja niende, kutakuwa na kitu kule.
Ndio.
Haulizi kwa nini, labda itakuwa ni sababu binafsi au mwenyewe tu kaamua au ana malengo yake ambayo huyu hawezi yakamsaidia, lakini akahama. Na katika kuhama huko kinaweza kaashiria vitu vingi sana katika jamii ambavyo vinaweza visimfanye huyu kijana aeleweke labda, au kuna watu wanamtazama kama mtu wa kuongoza wengine, na bado nao wakawa wanajichanganya kwamba sasa huyu kijana vipi tu, mbona hatumuelewi? Kwa sababu tu amefuata mkumbo na hajajiuliza, hajajipanga yeye kama yeye ni kwa nini anafanya yale mambo na yatampelekea nini labda katika jamii baadaye au yeye mwenyewe.
Naam. Dada Jessica, tunaona kwamba vijana wengi wamekuwa wakitumika vibaya. Kwa yani wao kwa kuwa wana nguvu na akili ambayo bado haijachoka, watu huwa wanawatumia vibaya. Ninavyosema kuwatumia vibaya, tumeona majanga mengi sana ambayo yanawakuta vijana. Kwa mfano, ukiangalia rate kubwa zamani au hapo awali, ambapo ukisikia labda kuna watu wamekamatwa na madawa ya kulevya nchi fulani, kama utapata nafasi ya kuona picha utagundua wengi wao ni vijana, kwa maana wametumiwa vibaya. Lakini hata katika ajira ambazo ni illegal employment, kwa mfano ajira ambazo si sahihi kisheria, unakuta waathirika ni vijana. Wewe kama kijana ambaye sasa umekuwa ni balozi wa vijana wengine kupitia IBN TV Africa, unawazindua vipi wale vijana kwamba wasije sasa kutumika vibaya kama ambavyo wamekuwa wakitumika vibaya?
Kwanza kabisa naomba nielezee kwa nini kijana anatumika vibaya.
Yeah.
Kwa nini vijana anatumika vibaya? Kijana anatumika vibaya maybe kwa sababu amekosa elimu. Elimu ya kujitambua, elimu ya vitu vingi. Kwa sababu mwingine unakuta amekosa maybe elimu ya madawa ya kulevya. Yeye hajui kama madawa ya kulevya yana madhara. Unaona? Amekaa na wenzake, wenzake anambia jaribu na wewe, jaribu na wewe. Hajui. Mtoto mimi tu nijaribu. Anajaribu kumbe anaingia nini kwenye matatizo ya madawa ya kulevya. Kwa hiyo I believe kama mtu, kama serikali au jamii tukisambaza elimu ya vijana kujielewa na kujitambua, maybe through Different clubs like pale chuo tuna we have this tuna call YCC. Sisi pale chuoni kwetu YCC imesaidia vijana wengi sana katika kujitambua, kujielewa, ya vitu kama hivyo. Kwa hiyo mtu kama ukipata education maybe ya kuhusu kitu fulani, huwezi ukavamia vamia ovyo, kwa sababu kidogo unakuwa na knowledge, ah, kumbe hiki kina madhara, kumbe nikienda hivi nakuwa nakosea, kumbe nikijifunza kutumia risasi kwa kutenda mabaya nakuwa nakosea, kumbe nikifanya kile nakuwa nakosea. Yeah.
Tunafahamu kwamba vijana ni miongoni mwa watu ambao wanataka maisha ya haraka sana. Anafikiria nianze shule, nimalize, nipate labda nafasi ya kwenda chuo, it will take me time. Inawezekana mpaka mvi zitaanza ndio nitaanza kupata ajira au nianze kujiajiri. Lakini kapewa shortcut way huku, kapewa njia nyepesi, lakini si sahihi ile njia.
Ya haraka. Yeah.
Ni njia ambayo si sahihi, lakini yeye kwa kuwa anajiamini kwamba nina nguvu, naweza kuipita ile shortcut. Sasa Mr. Golden, wewe ni kijana ambaye pia unahitaji kupata kipato kwa ajili yako na kwa ajili ya familia, kwa ajili ya jamii inayokuzunguka.
Naam. Naam.
Na wako vijana ambao wanawaza kupata kipato kama unavyowaza wewe, lakini inawezekana yaani mawazo yenu yanakuwa ni tofauti.
Naam. Ndio.
Wewe uko chuo unasema okay fine, ngoja nimalize masomo yangu, sio lazima niajiriwe, kwa kutumia knowledge yangu nitaajiriwa. Lakini mwingine anasema wewe nenda chuo, kaajiriwe, utaajiriwa, utajiajiri, lakini mimi naenda zangu hivi. Unaona, tutakutana kule kwenye matumizi, haijalishi wewe umepata vipi, mimi nimepata vipi.
Naam. Naam.
Kwa hivyo kuna watu wanatumia, yani kuna vijana wanatumia wanatafuta labda fedha au utajiri kwa haraka sana kwa kutumia tunasema ni legal way, njia zile ambazo sio za kisheria.
Yeah. Sio sheria.
Wewe unamwambia nini kijana huyo?
Mimi namwambia kitu kimoja. Kama dada hapa alivyoongelea, sisi YCC tunafundishwa kutazama dunia katika wigo mkubwa zaidi. Na vijana wanachokosea ni kwamba sawa, unataka hela ya haraka. Kuna njia nyingi ambazo ni sahihi na ambazo unaweza ukapata hela ya haraka na ukaimudu vizuri ukaendelea na maisha vizuri. Kwa mfano kama mimi naweza nikasema sasa hivi niendelee na chuo au labda nisitishe mwaka mmoja chuoni nifanye biashara yangu ya haraka, na nina uhakika naweza kupata biashara ya haraka. Kwa sababu gani? Nitafanya utafiti wa biashara, au kama sifahamu jinsi ya kufanya hivyo nitatafuta mtu anisaidie. Kuna mambo mengi wameongelea siku hizi kuhusu kilimo na uharaka wake wa kupata pesa, na vijana wengi wanaona ni mzigo kuhama eneo alilozoea kwenda kwenye eneo ambalo hajazoea kama mashamba na nini, hata kwa kusimamia tu. Na ukiangalia watu wengi ambao wameamua kufanya kilimo kama vijana ni matajiri wa haraka sana bila hata kukiuka sheria. Kwa hiyo kukiuka sheria nadhani ni maamuzi ambayo kwanza ni ya kukurupuka, na pili yanaweza yakamfanya afanye mambo kwa sababu hajafikiria maisha yake katika wigo mkubwa zaidi kwamba okay sawa, nasafirisha madawa haya, nikikamatwa yakiniharibikia mimi, ni matatizo yanayotokea hapo. Na ukiangalia yule mkulima aliyechagua kulima akaamua kufanya vile vile kwa kupata pesa kwa haraka, hana madhara, hana chochote cha kuogopa, cha kuhofia, na maisha yake yanakuwa ni mazuri zaidi kuliko yule ambaye anaishi kwa hofu ili mradi apate hela ya haraka.
Naam. Asante sana mtazamaji wa IBN TV Africa, kama ndo kwanza unajiunga nasi, kipindi hewani ni Kijana na Jamii, ambapo niko hapa na wageni wangu Jessica Shirima, lakini pia nina mgeni wangu Golden Godfrey.
Naam.
Majina yameanza na GG kidogo. Basi sasa baada ya kuona negative aspects ya kijana ambayo anaifanya katika jamii, kweli tuna mambo mengi ambayo vijana wamekuwa wakilalamikiwa katika jamii zetu na ni tatizo limeshakuwa sawa, eh?
Naam.
Sasa mimi naamini kwamba hakuna ugonjwa usio na dawa. Kwa hivyo kama hili ni tatizo, tatizo hili si la kupewa Panadol anywe au dawa yoyote, ni tatizo la kisaikolojia.
Ndio.
Anatakiwa ajengwe kisaikolojia, aweze kujua kwamba yeye ana nafasi gani katika jamii, ni kwa nini yeye anapewa mchango, anapewa heshima kubwa kwenye jamii.
Ndio. Naam.
Kwa hivyo kama dada alisema kujitambua, kijana lazima ajitambue kwamba yeye ni nani. Sasa tukiwa tunaelekea ukingoni pia mwa kipindi chetu, nadhani itakuwa ni wakati mwafaka sasa kuweza kumpatia dada Jessica nafasi ya kuweza kutoa Tunaita nini, tamko au kutoa ushauri au nasaha kwa kijana ambaye hivi sasa anakufuatilia dada hapa studio.
Naam.
Wewe umepewa nafasi ya kumshauri kijana yule ambaye amejitambua, yule ambaye hajajitambua, kwa pamoja unawaambia nini?
Okay. Mie ushauri wangu mkubwa kwa vijana, especially vijana ambaye anajitambua, anajielewa, hata asiyejielewa. Cha kwanza unatakiwa ujiamini. Katika kile unachokifanya lazima uwe na maamuzi yako kama kijana. Utaomba ushauri kwa watu wengine, watu waliokuzidi umri, it's okay to you, ila unatakiwa na wewe conclusion yako usimame nayo kama kijana. Kikubwa zaidi unatakiwa pia uwe na elimu ya kujua kwamba wewe ni kijana, kuna mambo unatakiwa uyafanye na ambayo hutakiwi kuyafanya. Kwa sababu katika jamii zetu kuna mfano ukikuta kuna sehemu nyingine wanapenda sana kuhamasisha migomo migomo, sijui migomo tukutane magari fulani bwana yasije, sijui na nini, maabiria wamejaa, sijui na nini. Lazima ujue, okay, sawa wakigoma wataita magari mengine. Je, kwenye kufanya huo mgomo kuna faida na hasara. First unatakiwa uzijue hizo faida na hasara kabla hujafanya kitu chochote kile. Kabla hujaanzisha biashara yako lazima ujue kwamba katika biashara lazima nikubali faida na hasara pia. Kabla ya ujawa mwanafunzi lazima ujue katika kusoma kuna faida na hasara. Faida sana sana utafaulu, hasara utafeli. Kwa nini umefeli? Maybe usomi kwa bidii, licha ya kutokusoma bidii, maybe ufuatilii discussion na wenzako, haupo na wenzako. Kwa hiyo unatakiwa kwanza ujiamini, ujithamini, mimi ni kijana. Nikienda mimi sasa hivi ni kijana wa miaka 18, nikianza kutumia madawa ya kulevya. Unakuta mtu na miaka 20, mtu mwingine akija kumwambia na miaka 20 aamini. Mtu na miaka 20 kweli, wewe utakuwa miaka 50. Kashaharibikiwa na nini? Na madawa ya kulevya. Kitu kingine maybe kwa wazazi. Sometimes tunasema wazazi wetu wanachangia kwa vijana kuharibika. Kwa nini nasema wazazi wanachangia kwa vijana kuharibika? Kwa sababu utakuta mzazi mwingine anamlea mtoto wake katika haya mambo ya kumdekeza mdekeza tu. Mzazi mwingine anakuja kumwambia mama Jessica, Jessica ana tabia mbaya. Hapana bwana, mwanangu mimi ana tabia mbaya, mwanangu ana tabia nzuri, mwanangu hivi na hivi na hivi. Kumbe mwanae kweli anaharibikiwa. Ukishasikia mwanao ana tabia mbaya, anza kumchunguza mwanao, kaa naye chini, anza kumpa elimu kama ya kijana. Kuna watoto wengine wanakosa hata elimu. Kuna wazazi wengine wanashindwa hata kuambia vijana, mwanangu bangi ni mbaya, anashindwa, maybe anaogopa, maybe kwa sababu anamdekeza, anaona kama nikimwambia mwanangu hivi atakuja juu, ataanza kukasirika, atachukia. Kumbe hapana, unamuelimisha. Kwa hiyo wazazi pia wanatakiwa waelimishe nini? Watoto wao. Mwanangu kitu fulani kizuri, mwanangu kuna klabu imeanzishwa katika mtaa wetu, klabu nzuri ya vijana, vizuri uende kule, klabu za vijana zinasaidia sana. Although vijana wengi ukiangalia wanapenda sana zile maybe kwenye klabu tu tuna furaha furaha, shangwe shangwe, sijui na nini, muziki muziki. Okay, muziki ipo pia katika klabu hizo. Tunaanza maybe tunapeana elimu, viburudisho vitakuwepo, kama kuna games mbalimbali, vitu kama hivyo. Yeah.
Umefocus swala zima la malezi kwamba wazazi pia wana mchango mkubwa wa kumjenga kijana katika malezi yale ambayo wanahitaji kuwa awe nayo au akuwe nayo.
Ndiyo.
Nzuri sana. Mr. Golden, wewe upande wako kwa kuagana na huyu kijana ambaye anakufuatilia hivi sasa unamwambiaje?
Naam. Mimi nina ushauri mdogo kwa vijana. Cha kwanza, namshauri kijana wa sasa apange misingi ya maisha yake. Atambue kwamba yeye ni kijana na ile misingi atakayoipanga kwamba mimi ni fulani, ninaishi na lengo langu la kimaisha ni kitu fulani, labda kama ni familia au chochote, ninatakiwa nifike mahali fulani baada ya muda fulani. Na katika kuishi katika jamii hii natakiwa niwe mtu wa aina fulani ili asiweze kuhamishwa au kupotoshwa kwa aina yoyote. Hilo ni la kwanza. La pili, uweze kuweka mfumo wa ratiba ambao unaweza ukamjenga. Kwamba ratiba ambayo haihusu wapotoshaji, inahusu labda kitu ambacho kwa muda huu kitamfurahisha, kwa muda huu kitamjenga, kuna muda huu kitamtafutia hela. Ratiba ambayo iko imeshajibana kabisa, yani kwamba hana muda wa kupoteza hata kama anapumzika, lakini kimalengo kwamba anafanya kila kitu kimisingi na kimalengo. Na cha mwisho ninachoweza kuwashauri ni elimu. Si elimu ya darasani iwe lazima ya labda kitabu au siku hizi utandawazi una mengi.
Naam.
Kuna website kama na mimi sijui inaitwaje, ni search engine, sijui ni kama YouTube, ni darasa tosha, ni library tosha. Unaweza ukachagua topic yoyote ambayo inaweza ikakufurahisha au ikakufundisha au ikakufanya chochote.
Unaweza ukahamia labda Google ukaangalia vitu vyote ambavyo of course dunia iko wazi na vyema na vibaya. Kwa hiyo unajirestrict kwamba okay, mimi nataka nijifunze labda kitu fulani, kitu fulani, kitu fulani. Maeneo yako mengi ya kujifunza. Kijana mpaka uzeeni hatakiwi kuacha kujifunza, otherwise ataharibikiwa hapo kati. Na katika kujifunza huko, labda nimalizie kwa kusema katika dunia hii ni tunategemewa kwa kile tunachokijua. Kwa hiyo kama ukijifunza, ukijua unajua kuranda mbao, ukawa unajua kutengeneza keki, basi wewe utakuwa unategemewa zaidi ya yule ambaye anajua kufanya kimojawapo. Ndio maana nasisitiza sana kujua mambo mengi.
Naam. Tunarudi pale kwamba lazima ajitambue kwamba yeye ni nani na anahitajika pia katika jamii husika.
Naam.
Basi mimi nitoe pia shukurani zangu kwenu kwa kuweza kupoteza muda wenu na kuja hapa. Bila shaka mlikuwa na kazi, lakini mkaona hapana, inawezekana jamii inatusubiri, kile ambacho tutakwenda kuiambia jamii itasaidia kwa namna moja au nyingine. Basi nikushukuruni kwa hilo, lakini pia isiwe ni mwanzo huu tukiwa tunawahitaji sisi, tunawahitaji, lakini zaidi jamii inawahitaji, kwa sababu dada umezungumza kwamba wako wengine mpaka hata maeneo ya mbali kijijini wanasubiri nini unataka kuambia kule. Kama ambavyo tunajua IBN TV Africa si tu kwamba ni Tanzania, lakini ni all over the Africa.
Naam.
Inapatikana Afrika mzima. Sasa huko wanataka kujua nini Mr. Golden kaongea leo, wanataka kuona nini dada Jessica kazungumza. Kwa hivyo watakutafuta, watakuona, watakusikiliza. Bila shaka umetoa darasa kubwa sana, umetoa somo kubwa sana kwa wanajamii. Nashukuru sana, lakini pia niwatakie kwamba haya yote ambayo tumeyazungumza sisi ndio tuwe walimu wa kwanza, halafu then tuhamishie vijana wenzetu.
Naam.
Kwanza tuya practice sisi wenyewe, sawa eh?
Ni kweli.
Asante sana, mimi nashukuru kwa kuwa nami na niwatakie pia kazi njema.
Asante sana.
Mtazamaji wa IBN TV Africa, hivi ndivyo tunavyomaliza na wageni wangu ambao nilikuwa naye hapa dada Jessica Shirima na nilikuwa na kaka Golden Godfrey wakiwa wanatokea hapo CBE. Nikikuaga kutoka kipindi hiki cha Kijana na Jamii, mimi ni Mujahid Rashidi. Asante na kwa heri.